Atatengeneza njia, atatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana atatengeneza njia, atatengeneza.
Njia kwa ajili yangu.
Amen, amen. Bwana wabariki. Najua kiingia kwa worship naweza kosa kuhubiri, lakini ningetaka kufunza neno la Bwana kwa ufupi, na ninaamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa. Jambo la kwanza tunapofunga hiyo maombi ama hayo maombi, Mark 11 verse 24, Mark 11 and verse number 24, Mark 11 verse number 24. Kwa ajili ya maombi ambayo tumeomba, hivi ndivyo neno la Bwana linavyosema. Kwa sababu hiyo nawaambia yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba munayapokea nayo yamekuwa yenu. Kwa hivyo tumesema ni leo leo. Praise the name of the Lord. Maana tumeamini ya kwamba yale tumeomba tumeyapokea na yamekuwa yetu. Hiyo ni Mark 11 and verse number 24. Tukufu mrudie Bwana na heshima zote ziwe ni zake. Maana leo kuna bill za mtu zitalipwa. Leo kuna muujiza wa mtu umeachiliwa. Leo kuna uponyaji umeachiliwa. Leo kuna kazi itapatikana. Amen. Amen. Leo nataka kufundisha neno kuhusu chumvi. Amen. Yesu aliongea katika kitabu cha Matthew 5 from verse number 13 to 16, na akatuambia sisi ni watu wa aina gani. Na nilipokuwa ninaangalia katika hicho kitabu cha Matthew nimesema ni 5 from verse number 13, nilikuwa ninaona Yesu ameongea maneno ya ajabu sana, na ningetaka ujue ya kwamba wewe ni mtu wa maana sana mbele ya macho ya Bwana. Tena kitu kingine, wewe ni mtu wa dhamana. Dhamana. Vitu vile ambavyo ni vya dhamana hata katika nyumba ya mama yeyote. Na nilikuja kujua sio tu Kenya, wamama wote mnafanana hata kwa tabia, amen, na kwa kufanya mambo. Nilisikia mchungaji mwingine juzi kutoka nchi nyingine akisema ya kwamba eti siku moja mama yao aliamua maisha yao yabadilike. Kwa hivyo alienda akapika vizuri. Chenye kilinifurahisha ni kusema ya kwamba eti kuna sahani na kuna mabakuli ambayo haitolewangwi, inawekwa kwa wardrobe ama kwa cupboard. Bwana asifiwe. Ama kwa all unity. Alafu wanasema ya kwamba hiyo ni ya wageni. Kiuria tiri haya. Mpaka nchi za nje wa mama wanafanya kama Kenya. Amen. Bwana asifiwe. Kwenu kulikuanga na vitu za wageni? Hello? Even today kuna vitu ambavyo havitumiwi hivi hivi, vinatolewa kwa wakati wake. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo zile ni vitu za dhamana. Unaweza pata hizo huto tuvikombe, ni tuvikombe twa dhamana sana. Na watu wana historia ya vitu vya dhamana. Watu wana historia ya vitu vya dhamana. Watu wana historia hata ya nguo za dhamana. Kuna nguo haifanani na zile zingine. Nakumbuka kuna siku moja nililetewa nguo na mama mmoja, na akaniambia amesikia tu kunibariki na shirt. Kwenda kuangalia ile shirt Ilikuwa shati moja ilikuwa ya shilingi 35,000, 35,000 one shirt. Praise the name of the Lord. Hello. Unajua ndani ya moyo wangu, kwa sababu ya vile nilivyokuwa, nilikuwa ninasema kama ningepata mtu anipatie 10,000 here 34 ningempatia. Mwathani arogocwo. Hebu imagine mtu akuletee nguo ya 100,000 na yale mambo uko nayo. Wewe huwezi sikia kama unaweza ipeana na 50. Halo? Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile ilikuwa ni kitu cha dhamana sana kwangu, na haikupata mtu wa kuichukua na 10,000, lakini nikiivaa, amen, hata nikipita katikati ya watu wale wengine, na haswa watu wale ambao wanajua dhamana ya vitu na wanajua bei za vitu, bei za nguo, bei za viatu. Unajua kuna watu hawajui bei, hata ukivaa namna gani hawakutambui. Lakini kuna watu ambao ukivaa wanajua hiyo nguo ni ya pesa fulani. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo huyo mtu, kuna watu wanaheshimiana kupitia zile manguo wamevaa na kupitia kiwango cha zile fedha ambazo wamespend ili wapate kile kitu. Kwa hivyo naye Yesu, kwa sababu ya udhamana ambao anaona tunao, hakutufananisha na magari. Ati akasema ya kwamba wewe ni kama Muso, wewe ni kama Mercedes. Praise the name of the Lord. Hakuangalia sema ya kwamba wewe ni kama bahari, kwa sababu ni Mungu alitufananisha na nini? Ama Yesu alitufananisha na nini? Angalia pale Biblia inasema ya kwamba ninyi ni chumvi ya dunia. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Nyinyi ni chumvi ya dunia. Leo nikiongea juu ya chumvi, nataka kusema hakuna kitu duniani na kinatumika katika ulimwengu mzima kama chumvi. Nilisikia kuna nchi kadhaa unaweza enda na ukose vitu zingine. Unaweza enda na upate ya kwamba Kenya kuna vitu ziko, Uganda kuna vitu ziko, lakini ukishaenda ng'ambo na kule kwingine upate ya kwamba kuna vitu haviko katika nchi hiyo. Lakini hakuna nchi hata moja katika ulimwengu huu utaenda ukose chumvi. Chumvi ni kitu cha dhamana, ni kitu cha maana sana, ni kitu ambacho si cha kawaida, na ni kitu ambacho si cha kuchezewa, na ni kitu ambacho tena kama kinatumika lazima ukitumie na mpango. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Kama unajua wewe ni chumvi, sema amen. Hallelujah. Chumvi ya dunia. Yesu alitaka kwa sababu ya wewe kujitambua na kujielewa. Amen. Milango ya wafalme na gate za wafalme, yaani milango mikubwa sana iwe inafunguka kwa ajili yako, na sio kwa sababu ya certificate, lakini ni kwa sababu ya vile Yesu amekufanya kuwa chumvi. Maana hakuna sherehe utakayoipata katika dunia hii ya kwamba watu wanapika watakula bila chumvi kuwa mahali pale. Kwa hivyo Yesu wakati alitufananisha na chumvi, alitaka tuwe watu ambao wana kibali. Ndikana mũranyita ũrĩa ndĩrauga? Yaani Yesu alitaka uwe mtu ambaye ako na favor, na hii favor ifanye milango ifunguliwe kwa sababu yako. Hiyo favor, maana chumvi, ingawa ni vigumu sana uone mtu amenunua chumvi na gunia. Praise the name of the Lord.
Hata nafikiri ile chumvi mingi ambayo inauzwa ni kilo 2. Ile chumvi mingi inauzwa inakuanga 2 kgs. Ni vigumu sana upate ya kwamba wamepack chumvi 10 kg. Inapakiwa 2 kg ile nyingi sana. Praise the name of the Lord. Mungu ama Yesu akitufananisha na chumvi, alitaka tuwe na favor, na hii favor itufungulie milango. Na mtu yeyote ambaye ukijua wewe ni chumvi, lazima ujiweke vizuri. Praise the name of the Lord. Chumvi ikipata kauchafu kadogo tu haiwezi ikatumika. Chumvi ikipata kauchafu kadogo, labda uitupe, haina njia ingine, labda uitupe. Sasa inasema ya kwamba lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyangwa na watu. Sasa Mungu akisha kuinua to that level, ama kwa hiyo level ya kwamba amekufanya kitu cha dhamana, alafu na wewe ukose kujiheshimu. Mwathani arogocwo. Gwĩ kiugo gĩa Gĩkũyũ kĩaragio kerwo atĩrĩrĩ, wĩtue mũndũ, mũkũnjokeria, wĩtue mũndũ, wĩtue mũndũ ũtuo mũndũ. Amen. Jifanye mtu ufanywe mtu. Kwa hivyo jambo la kwanza, vile wewe unavyojichukua, vile wewe unavyojiweka, kuna uwezekano watu wakuweke hivyo. Na vile utakavyo, kama utajiinua level, watu watakuinua level. Na ndio maana mnaona kuna watu ambao akishajijua anaanza kurekebisha mambo yake, anaanza kukata urafiki wa aina fulani, maana yeye ni chumvi na chumvi haitaki kuchafuka. Tuko pamoja? Kwa hivyo kitu chochote kinaweza weka chumvi uchafu ama fanya chumvi ikose ladha, ni vizuri kukiondoa katika maisha yako, na wewe ni chumvi ya dunia. Praise the name of the Lord. Adamu, hebu imagine, Mungu hajasema wewe ni chumvi ya Kiambu. Halo? Mungu hajasema ya kwamba wewe ni chumvi ya Kiambu ama ya Nairobi ama ya Kenya ama ya Uganda. Hapana. Mungu anasema wewe ni chumvi ya dunia. Kwa hivyo utakapojielewa, hata vile watu wanasemanga ya kwamba nilinyimwa visa ama kulikuwa namna gani, hiyo jambo litaondoka. Maana hii chumvi imepewa kibali kwenda kwa dunia yote. Bible imekupatia kibali. Na sijui kana kwamba unajua hata wakati uliokoka Yesu alisema ya kwamba nendeni muwahubirie watu ili wakishaokoka na wakubali wawe mashahidi wangu duniani kote, in the whole world. Wewe umepewa kibali kwenda. Kwa hivyo wewe sio mtu wa kuambiwa ya kwamba kwa sababu ya hii na hii hautaenda. Amen. Hebu niitie huyo mwingine chumvi. Bwana asifiwe. Muite kwa lugha yenu vile mnaitanga chumvi. Praise the name of the Lord. Hello, wewe shube na we shube wake wadhi. Wewe ni chumvi ya dunia. Wakati Mungu alikuwa anaongea juu ya chumvi, alisema nini? Kitabu inaitwa Leviticus 2 and verse number 13. Leviticus 2 verse number 13. Kuna mahali Mungu aliongea juu ya chumvi. Tena kila toleo la sadaka yako ya unga itatiliwa chumvi. Mnaona hivyo? Wala usiache sadaka yako ya unga kupungukiwa na chumvi.
Ya agano la Mungu wako. Utatoa chumvi pamoja na matoleo yako yote. Unaona hapa Mungu alikuwa anaambia wana wa Israeli ya kwamba katika sadaka zao zote wasiwahi acha nini? Chumvi. Maandiko haya mengine ama Biblia yangu inasema ya kwamba maana chumvi ni agano la Mungu. Chumvi ni agano la Mungu. Yaani chumvi hata Mungu hajaichukua ikiwa kitu cha kawaida. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hebu salimia mwenzako mwambie ukinifanyia shopping usiache chumvi. Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord. Ukiona mtu ambaye anakuja kwako na amekufanyia shopping na amesahau na chumvi, ujue ya kwamba kuna maandiko hajasoma. Sadaka yote inafaa ichanganywe na nini? Na chumvi. Hivyo ndivyo Mungu anasema, lazima ichanganywe na chumvi, maana chumvi ni agano la Mungu. Chumvi tukiangalia wakati ambao Elisha aliachwa na Eliya, tunaona ya kwamba wakati alipita Jericho alipata kizima cha maji, kina maji ambayo ilikuwa watu wakinywa ama ng'ombe ama nini zinazaa maposa. Bwana asifiwe. Lakini alifanya nini? Aliitisha maji na sukari, si ndio? Na wengine wanasema Aliitisha maji na chumvi, akaweka kwenye ile bakuli ama nyungu, akakoroga, alafu akaichukua akamwaga. Alipomwaga pale kwa kile kizima, akasema from today maji ya kisima hiki yamepona. Praise the name of the Lord. Chumvi, ukikatwa mahali uweke chumvi, ile damu ilikuwa inatoka haiwezi toka tena. Na chumvi tena huondoa germs. Inoturanyitana kazi ya chumvi. Praise the name of the Lord. Zamani mtu akifa, wakati hawako wanapelekwa mochari, ndio waende wakawekwe kwenye zile nini, zile mafriji, mtu alikuwa anamwagiwa chumvi ili asiweze kuoza. Kwa hivyo chumvi ni kitu cha maana sana. Wewe si mtu wa kawaida. Wewe ni mtu wa maana mbele ya macho ya Bwana. Wewe ni mtu ambaye anaangaliwa sana. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Na chumvi si ya kuchezewa. Unaonanga hata ukiacha chumvi hapo, huwezi pata eti watoto walikula chumvi. Unapata kile walikula ni nini? Sukari. Lakini chumvi haikuliwi ovyo ovyo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo watu wa Mungu, mimi siku ya leo ombi langu ni ya kwamba level ile Mungu ametuweka tusije tukajishusha. Amen. Ile hadhi, heshima Mungu ametupa, tusikubali isushwe na kitu chochote. Hata kama mambo yamekaa namna gani, simamia mahali palipo pako. Kama wewe ni chumvi, kaa ukiwa chumvi, na mambo yako yote yafanye ukijua ya kwamba Mungu anakuangalia, nawe si mtu wa kawaida. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ni ya kwamba kama vile unaona chumvi inatumika mahali kwingi, vivyo ndivyo Mungu anaweza akatumia mtu yeyote ameitanishwa na yeye kwa area nyingi. Halo, halo, halo. Kuna wimbo tunaibanga tunasema ya kwamba aige moigaga nĩ agima. Ebu achana na keyboard. Ebu acha nisikie hawa watu, hata wewe. Aige moigaga nĩ agima. Aige moigaga. Kwa hivyo ni kusema mwimbaji anasema mtu yeyote anaonaga ya kwamba sifai kufanya jambo kama hili, huyo mtu ni kipi? Si mogima.
Uliza mwenzako, wewe unaweza hubiri? Akisema no, jua ya kwamba yeye ni nini. Praise the name of the Lord. Hello? Maana kila mmoja wetu, kama wewe ni chumvi, unaweza ukatumika kwa njia nyingi katika maisha ya watu. Praise the name of the Lord. You can preach, unaweza ukahubiri, unaweza ukaombea watu, unaweza ukawa encourage. Praise the name of the Lord. Na on Sunday tuliangalia tukasema ya kwamba lazima mtu kila mmoja ambaye ameokoka uwe na karaini kadogo ka unabii. Halo? Hata kama wewe hutabiri sana, lakini uwe na karaini kadogo angalau kakusikia Mungu anasema nini. Hata kama uelewi sana Mungu anasema, lakini unasikia kuna kitu ndani yako unasikia. Hako ndiko tulisema ni karaini ka unabii, na tukasema kila mmoja ambaye ameokoka lazima uwe na hako karaini ka unabii. Mwathani arogocwo. Nasi kama sisi ni chumvi, lazima tutumike kwa njia nyingi sana. Tunaweza tukapika chakula ya kila aina, tunaweza tukapika chakula mingi. Praise the name of the Lord. Na chakula kidogo tena chakula chumvi inaweza ikatumika. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kama unaweza hubiri kwa ushirika, unaweza hubiri kwa kanisa. Kama unaweza hubiri kwa kanisa, unaweza hubiri mpaka kwa uwanja, maana wewe ni chumvi. Na chumvi inaweza tumika kwa chakula nyingi kidogo na chakula nyingi zaidi. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo kuanzia siku ya leo, wale wote ambao tuko hapa siku ya leo, Mungu anatuita chumvi. Tumfanyie Mungu kazi kwa sababu sisi ni chumvi. Tusimamie Mungu kila mahali. Amen. Usiseme ya kwamba hapana, mimi hapo siwezi, hapana. Wewe ni chumvi, enda kila mahali na uwe na taste. Ampe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ukida hata kuhubiri, unajua hata wanafunzi wa Yesu wakati ambao walitokea kuhubiri hawakutafuta mambo yao, walikuwa naongea yale waliona na yale Yesu alifanya. Na ndio maana wanaitwa washuhuda. Ni washuhuda, walikuwa nashuhudia matendo ya Bwana, walikuwa nashuhudia vile Yesu alifanya. Wakishashuhudia wanaenda kuambia watu, tulikuwa Kapernaumu. Haleluya, amen. Sisi ni washuhuda, tuliona viwete wakitembea, tuliona watu wakipona, tuliona Mungu akifanya ABCD. Kwa hivyo hata wewe Mwathani arogocwo. Ona ũngĩthiĩ andũ angĩ, tuseme ya kwamba umeenda ushirika mwingine saa 8 ama saa 9, enda uambie watu nataka kufunza juu ya chumvi. Haleluya. Bora uangalie uone siko hapo. Peleka hiyo message na huko. Mwathani arogocwo. Amen. Na uwatajie mpaka Leviticus 2:13. Uambie chumvi haikuanza saa hii, ilianza na huko. Wacha tuangalie Old Testament. Yeah? Chapter tumeona Leviticus 2 verse number 13. Mungu anasema ya kwamba chumvi ilikuwa inatumika kwa maagano, ilikuwa inatumika kwa agano. Na hapo ndipo tumeona ya kwamba sadaka yetu yote isikose nini? Chumvi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo chumvi itumike vizuri. Amen. Maana Bible inasema chumvi ikikosa kukolea ama itatiwa nini ikishaharibika? Itatiwa nini? Usikubali kufika kwenye sehemu ya kwamba Mungu atasema sasa ukanyangwe. Sasa ukanyangwe. Unajua kukanyangwa ni nini? Kukanyangwa, kuna mahali panafika watu wanapewa ruhusa kujua mambo yako na kukuongea kabisa. Kila mtu anakukanyanga na maneno. Ngai. Na niguo kandeo marĩrĩa yarĩ kwa Ngai yarĩ njega. Na niguo mamũirũ rĩrĩa ahunjagia, yani watu wanaongea. Praise the name of the Lord. Watu wanaongea, maneno yao yanakukanyanga. Halo?
Maneno yao yanakukanyanga. Unapata watu wanaongea kukuhusu, watu wanaongea kuhusu yale mambo unapitia, watu wanaongea kuhusu vile umekaukiwa, watu wanaongea kuhusu vile umelemewa, na watu wanakumbuka wakati ulikuwa unatumikia Mungu, yale mambo Mungu alifanya katika maisha yako. Mwathani arogocwo. Amen. Wale watu hawataki kukanyangwa, lazima mkae vizuri, maana chumvi ikikosa nini? Amen. Chumvi ikikosa ladha, lazima itakanyangwa, itatupwa na ikanyangwe, na haitawahi tumika tena. Kuna watu Mungu anaweza achilia na awachilie forever. Kuna watu Mungu anaweza wakataa na wakatae milele, kwa sababu yeye aliwachukua wakiwa dhamana, lakini wao wakajishusha, wao wakajishusha. Na kuna watu wanajishusha. Naweza taka tuone katika kitabu cha Daniel 5 vile mtu anajishusha. Naye ukijishusha, Mungu anakushusha. Na I think mpaka kitabu cha Ufunuo hilo neno lipo. Revelation, kuna mahali Mungu aliongea na kanisa moja lililokuwa linaandikiwa na malaika, na akaliambia lazima uwe moto ama uwe baridi. Kama sio hivyo, nataka ile tafsiri ya neno menemene, tekeli na peresi, uone ya kwamba huyu ni mtu ambaye Mungu amemuinua, amempatia ufalme ili aweze kutawala, lakini yeye akajishusha. Na alijishusha na kitu kimoja, raha za hii dunia. Kuna vitu vinafanya Mungu ashushe mtu. Bwana atukuzwe. Nenda usome 5 yote usikie. Kuna vitu vinafanya Mungu ashushe mtu. Kitu cha kwanza kinatuonyesha huyu mtu alishushwa ni nini? Ni pombe, ulevi. Alienda wakati Mungu alimpatia cheo, akampatia uongozi, yeye akaita marafiki zake waweze kunywa mvinyo, wakaenda kusherekea na pombe. Saa hii maandiko ikitokea, alikuwa mlevi, alikuwa ameanza sasa kulewa, na Bible inasema ya kwamba wakati ule tu alianza kulewa, ndio maandiko yalitokea kwenye ukuta. Ndio maana Biblia inasema, I think katika kitabu cha Proverb nafikiri ni 30 hapo, inasema ya kwamba mtu yeyote ambaye unataka kuwa kiongozi usiwahi kunywa pombe. Kama unataka kuwa leader, kama unataka Mungu akuinue, kama unataka kuwa mfalme, Bible inasema usiwahi tumia hiyo kitu, maana ukitumia akili itaharibika. Praise the name of the Lord. Na ikishaharibika hutaweza kuamua kesi za watu. Haya ndiyo maneno yaliyoandikwa Mene Mene Tekel na Peresi. Tuendelee. Na tunaongea kuhusu nini? Chumvi ikikosa nini? Ladha, inafaa kutupwa na ikanyangwe. Na tukasema ya kwamba Yesu alituitanisha na chumvi ya dunia, maana chumvi ni kitu cha dhamana. Hakutuita Prado, hakutuita Mercedes, halo, hakutuita hizo vitu zingine ama milima. Hapana, alituita chumvi ili tuwe na kibali na tuweze kupenya na kuwa mahali popote. Na tukasema ya kwamba chumvi inaweza ikakosa ladha, na ikikosa ladha inatupwa, inakanyangwa, inaisha. Ndio maana tumekuja hapa kwa mtu ambaye aliinuliwa sana, lakini alijishusha, naye akashushwa na Mungu. Kwa sababu ya nini? Tumesema ya kwamba aliita watu wa celebrate, ako na birthday, wa celebrate, amekuwa mkubwa. Chungeni sana katika sherehe zenu kile ambacho mnatumia kusherehekea, maana huko ndiko mtu husushiwa na huko ndiko mtu hupoteza hadhi yake. Inasema ya kwamba hii ndiyo maana ya maneno haya. Mene, Mungu amezihesabu siku za utawala wako na kukomesha. Mungu amehesabu siku za ufalme wako na kuukomesha. Ha?
Huyo mtu sasa ameondolewa kwa kiti. Tuendelee. Umeanza na maana tunafaa tuanze mahali imeanza. Anza verse 23. Tuteremke hivyo. 25, sorry. Verse 25. Teremke hivyo. Haya ndiyo maneno yaliyoandikwa Mene Mene, Tekel na Peresi. Aha, 26. Hii ndiyo maana ya maneno haya. Mene, Mungu amezihesabu siku za utawala wako na kuukomesha. Aha, tuendelee. Tekel, wewe umepimwa. Hapa ndipo nilikuwa nataka tuangalie sana. Wewe umepimwa katika mizani na umeonekana umepungua. Amefanya nini? Amepungua. Maana Mungu amemuona, amemuinua kwa uzito. Mungu amemchukua akiwa mtu wa maana, lakini yeye amejipunguza. Wakati Mungu alikuwa anamwangalia, aliona amepungua. Kwanza akahesabu siku za ufalme wake, akasema mtu kama huyu hawezi tawala, lazima nimuondoe kwa utawala. Kwa hivyo kitu kimoja kinatufanya tusushwe ni yale matendo tunayoyafanya, na kitu kingine, Mungu anaangalia faida zako katika ufalme wake. Tomokumie Yesu Kristo. Tomokumie Yesu Kristo. Hebu ambia mwenzako, Mungu anapima uzito wako. Amen. Kwa kazi yake Mungu anapima uzito wako. Ndio maana mnaona kama leo tuseme ya kwamba, wacha nitumie kama mimi leo, tuseme ya kwamba labda nimegojeka na si kuja kwa church, alafu watu waambiwe ya kwamba mchungaji Francis hakuja kwa church kwa sababu yeye ni mgonjwa. Mwathani arogocwo. Unaona kama watu wataenda nyumbani wakipiga makofi, watafanya nini? Amen. Saa hiyo hiyo wataanza nini? Maombi. Na Sunday ijayo nitakuwa kwenye madhabahu. Na jambo la kwanza ni kushukuru kwa sababu ya wale waliosimama nami wakaniombea, maana Mungu amenipo. Halo. Kwa nini watu wananiombea? Kwa sababu nina uzito hata katika maisha yao na katika mioyo yao. Mimi si mtu wa kawaida. Kuna kitu ninafanya katika maisha yao, ndio maana na wao wamenichukua na uzito. Even our God, hivyo ndivyo anaangalia. Kuna watu wanaweza angalia akose faida yao, aseme huyo shetani shughulikia. Wathani arogocwo. Amen. Inyuĩ mũtirĩ muona andũ matĩraga kanitha, ona no age kanitha nginya mĩeri 3, alafu after 3 months anakuja hapa anashuhudia, na alafu anaambia watu wa Mungu, Mwathani arogocwo kanitha, mũtinjokerie ũrĩa mũcokagia. Mwathani arogocwo kanitha, agocwo rĩngĩ, agocwo rĩngĩ. Ndĩ mwega na Jesu nĩ Mwathani. Amen. Onokorwo njĩre kanitha mweri wa ĩtandatũ, andũ a Ngai nĩ ndonire thĩna, nĩ ndarwarire, andũ makoria atĩ huyu erĩga kanitha mweri wa ĩtandatũ. Yani hata hakuna mtu anakumbukaga umetĩra ama ulikuja. Hata kama ulikuweko Sunday ama hukuweko, hakuna mtu alijua. Watu wanashangaa mieri haya, ukaigua atumia makiuga haya, na nĩ mandirĩga kũmuona, na nĩ mandirĩga kũmuona. Lakini kuna mtu hata akikosa Sunday tu kwa church ama atoke mapema, lazima watu wampigie simu. Na leo hukumaliza ibada, ukiona watu wanakupigia simu, wewe ni mtu wa maana, wewe ni chumvi. Lakini ukiona watu hawakutafuti, wewe ni bure. Ambia mwenzako, ukiona wakupigia simu mwambie hivyo, wewe gute sara tupu. Bwana asifiwe. Eh? Ati wewe umepimwa, umeonekana umepungua. Kiugo kingĩ gĩa Gĩkũyũ tondũ tafsiri ni nyingi.
Neno ingine ya Kikuyu inasema umepimwa, umeonekana we ni bure, wewe tuhu, ati ũhũthĩte ũgakĩra tũhũ. Na hĩndĩ ciothe Ngai angĩgakũrora aone ya kwamba umepungua, ha? Tekeri nĩ ta kuga we nĩ ũthimĩtwo na ratiri ũkoneka nĩ ũtigairie wĩna gacigo we. Bwana asifiwe. Nĩ mũigua andũ meragwo marĩ kanyama, mũndũ ũcio nĩ arĩ gacigo, nĩ atigairie, he andũ atigairie. Ũguo rĩ, andũ a Ngai, mimi vile ningesema ni ya kwamba wacheni tuwe chumvi, tuwe kitu cha maana, ya kwamba kama tutakosekana kwenye sherehe, sherehe itasimamishwa, tutafutwe kwanza. Mwathani arogocwo. Iruga rĩothe rĩngĩrugwo kwage cumbĩ, magwethagwo no ũngĩthiĩ spidi ambe agĩre cumbĩ. Hata wakati mama yetu alikuwa anatupikia, afadhali mafuta iwe kidogo, tungekula hiyo chakula. Lakini kama hakuna chumvi, hata kama mama hana pesa, alikuwa anatutuma kwa neighbor, thiĩ wĩre nyina ng'ania gwĩkĩre gacumbĩ, mũira tũgũre witũ, enda uombe chumvi kitambo tuwe na yetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo tuwe watu wa dhamana, ili tusiweze kuonekana ya kwamba tumepungua. Chumvi ikikosekana mahali lazima itafutwe, na nyũmba ĩtarĩ cumbĩ. Amen. Mwathani arogocwo. Tũmũkumie Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ũngĩgakora mũndũ aharĩte nyũmba nginya cumbĩ ndarĩ, ũcio ndarabatara o mahoya. Huyo simuombe, huyo msaidie. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu tunaambia wabarikiwe, lakini kuna watu unaweza ona wacha unibariki huyu kwanza, alafu niachie Mungu hapo pengine aendelee. Ũngĩgakora nyũmba ndĩrĩ nginya cumbĩ, ai, hiyo nyumba ina thĩna. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hiyo hadhi ambayo Mungu ametupatia katika Matthew 5 and verse number 13. Matthew 5:13, ati nyinyi ndio chumvi ya dunia. Na tumesema si ya Kenya na si ya Kiambu, ya dunia. Kwa hivyo Mungu anataka uwe na taste kila mahali. Bwana asifiwe. Juzi nilienda ng'ambo na nikarudi, na watu wengi hawajui. Nilikuwa US, Bwana asifiwe, na ilikuwa ni kwa ndoto. Amen. Bwana asifiwe. Lakini nilienda US na yale mambo nilipatana nayo US, nilitamani kurudi Kenya. Na nikaambia Mungu, dola ninazipenda na ninaweza kuzitaka sana, lakini kama dola ili ipatikane, amen, lazima niingie kwenye laini isiyo ya Mungu. Wacha nirudi Kenya. Na nikiwa kwa hiyo ndoto, kaingia kwa ndege tena, nikarudi Kenya. Kwa hivyo ni wiki hii tu nilienda na nikarudi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya nini? Nataka kuwa chumvi. Nataka kuwa chumvi. Na kama kuna kitu chochote kitafanya chumvi yangu iwe na chafu, iwe na uchafu, ama ikose kuwa na ladha, afadhali hiyo kitu niachane nayo, hata kama ni kitu ya aina gani. Maana kuwa chumvi ni kitu cha maana. Pe Yesu makofi mazuri. Nasema mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Nikimaliza nitasema hivi, kuwa chumvi mpaka kwa familia yako, na kwamba hata wakitengeneza mkutano wasikie hautakuwa, watauhairisha mpaka ile siku utapatikana. Maana wewe ndiye chumvi kwa hiyo familia. Kuwa mtu wa maana hata kwa watu wale wengine, kuwa mtu wa maana. Amen. Kuwa mtu ambaye Mtu anaweza akakuangalia hivi aseme ya kwamba nasingelipenda fulani akose kwa jambo langu, kwa maana wewe ni mtu wa maana, wewe ni chumvi. Bwana atukuzwe. Ushuhuda